Let me use Poko, si ndio? Juu ni yeye underrated lady kwa hii nini, kwa hii society, si ndio?
Inappropriate though. Aha.
Unaweza fikiria ati uko more, ati uko fit ama wewe uko nini? Uko well kwa society juu wewe si Poko. Na Poko yeye anajibeba, yeye ako sawa huko. Everybody kulingana na venye wewe unajibeba.
Unajua yeye mbona ako fiti?
Hakuna venye unaweza underrate mse useme ule ati mademu wote wafanani, ati kuna wenye body kaa ni same ni same. Labda sasa uingie kwa kifedha. Kaa ni senye, senye ni ile ile. Sasa yeye ako hivyo. Yeye apambane na mtu, apambane na hali yake. Sasa wewe sasa kama umejipata hivyo utadu.
Ati utadu.
Utadu. Si ufanye the
We do not care.
At this point, umesema you will love to have boobs, right?
See, I would love if I was a Semenya.
You would You were Semenya.
But hiyo ilikuwanga quote and quote. As in God don't take it for like seriously, but quote and quote.
Like, no, quote and quote, that Mimi naweza penda ugeuke wala njoro.
Acha ufala.
Naweza penda ugeuke.
Azishindwe.
Ukuwe Kinuthia. Bro, skin siwezi taka kuona tena kwa maisha yangu.
Hadi mimi siwezi taka kujiona. Naweza jiua.
Juu unaweza
For real.
Mbona you can live.
No, I can't.
Asu unakauka na boobs.
With boobs. With boobs. Msee, mi nimepiga zido, nimepiga nini?
Hiyo labda unajua hiyo ni nini?
Alafu nipate boobs. Ah, uongo bro.
Hiyo labda umezaliwa nazo, unaweza adapt huku hivi.
Uongo bro.
Lakini ati zikuja tu saa hii uko na njege.
Uongo.
Hata ziwezi kama.
Sahi hadi wewe una make sense kweli zina
As in naweza kuwa nikizikata kila night zikimeanga.
Haziwezi come. Haziwezi come.
Kama ni kitu inamea, nazikata, zikimea, nazikata, na zikimea, nazikata hadi ile siku zitaacha kumea.
Unazikata alafu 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 sasa unakata alafu
Si hadi siku zitaacha kumea.
Si hataki boobs.
Eh.
Yeye hataki boobs.
unakata unapeleka
Si anatupa kwa dustbin.
Sina tupa, napatia dogi.
jegi.
Azinadai hiyo kitu ikitokea hapa.
Kwanza itakuwa mzuri juu iko na hadi maziwa hapo ndani. Ama
Kwani si unafaa ukue kwanza umezaa?
oh, by the way.
Ama si mimi naonanga ndio maziwa itoke lazima kwanza ku young one ametokea.
Oh, yeah, by the way.
Sasa bro unataka kusema aje? Sasa unaweza jinyonyaga.
Alafu ujinga.
Sasa unaweza pikaga chai. Huwezi pika strong tea tena. Bro. Lakini we thank God.
Tunaweza fungua kampuni ya maziwa bro.
We thank God, we thank God sisi vile tuko. Manze jo guy.
Man. Ah.
Siamini ati kuna msee tu ameumbwa ati ni mwanaume na ako na feelings za dem. Hiyo ni kujifanya.
Hiyo ni kujifanya. Huyo kwanza anafaa mabare, rash.
Hiyo ni wewe unaamua acha nitry hii kitu. Ni unaweka kwa akili. Unawezaje kuwa ai.
Hiyo ni ubombo kwa.
Mimi naonanga, wewe unaonanga aje?
Aje.
Wale mademo hujifanya maboy.
Hiyo kitu na wale mabu oh, wewe kwanza wewe.
Ah, acha ajibu hivyo swali vile nimemletea ni nini? Hivyo acha ajibu hivyo swali.
Wale mademu hujifanya maboy.
Msanii aulize hiyo swali.
Wale mademu hujifanya maboy.
Jana Njoro.
Wewe unaonaje? Wako sawa?
Eh.
Wameumbwa hivyo ama wanajifanya?
They're imitating to be male.
Si unaona wanajifanya.
Sasa unaona aje? Sasa unaona aje? Wewe una feel aje?
Ashajibu.
Unafeel aje?
Una feel aje against them ama towards them? Una feel aje towards them?
Unaweza waambia aje?
Naweza waambia aje? Si tukue tu maboy si wote basi.
Cheki, unaona hadi nyinyi unaona una feel hadi kukua mwanaume ni fun, si ndio?
Si fun. Ni bongo.
Ah, sikia hadi si fun.
Ati si fun.
Si fun
Si fun.
Kukosa kunyesha bro.
unalilia hapa tu ukwe.
Kukosa kuzaa bro.
Kitu tu inakusumbua eh. Man, uzai.
Kitu inakusumbua ni nini?
Kitu inasumbua ni do.
Ni pesa, do tu.
Mko nazo.
Si ndio maana tunasema inakusumbua.
Sasa ndio tunatafuta man. Inakusumbua. Hiyo ndo tu inafaa kusumbua mwanaume.
That's the only thing inakusumbua walai.
And as the males, the females wanasumbuliwa.
Imagine usumbuliwe na life, usumbuliwe na kunyesha, usumbuliwe na kuzaa at a certain point of life.
Wewe pia
Sasa mimi ndo naambia ama
na una madem
No, nasema ndio maana nimesema imagine.
imagine
Imagine unasumbuliwa na life, unasumbuliwa na kunyesha, unasumbuliwa na kuzaa na unasumbuliwa na bwanako.
na bado ukiwa 20 years bado unasikia usiolewe.
Sasa ati inakusumbua usiolewe.
Sisi hakuna mtu anatupressure. Sisi hata tukifika 45 tunaweza pata dem na nipate watoi very nice.
Utapata tu mdem.
wewe.
A man, any man.
Okay, for a man,
But hatusemi a man is better than a woman.
Mi niko mi pangu I'm fine.
Aje?
no one asked you if you're fine. Try and okay, in the first place, both of you, what are you trying to insinuate?
We are not insinuating anything. We are just saying that it is fun to be a man.
Yeah.
It is fun to be a man. It is fucking bullshit to be a man.
Yes.
It is fine.
It feels like hell to be a man.
How do you know? No, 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 no.
Because let me answer.
How do you know?
No, no, no. Let me check his point.
How do you know?
Let me check his point here.
How do you know? Tuambie kwanza.
How do you know?
Shut the fuck up. Your point.
Unajua ni kwa nini? Juu sisi ndo tunawaprovidianga.
Unaprovidea nani?
Na nyinyi madenge, yeah?
Like who?
You women, like nikikuoa wewe as a wife, una expect mimi ndo nakuprovide everything.
Una provide. You provide for women. No.
Yeah?
No.
Like okay, for now, sahi century tuko at least wame grow upstairs.
No.
Wame grow.
Like okay, nikwambie.
Siku hizi wanajituma. Siku hizi wanajituma, mtu anajituma, lakini
Sawa. Wait.
Back then,
kiasi baadaye ni sisi ndo everything.
Back then it used to be like that because like we told ni recurring generations, ndio? And kila generation ina come up na theme different and as in venye tunaendelea, as in watu wana regrow akili.
Hebu mpatie mic.
Ah, mi sitaki kuongea na mic mbona.
Ongea na mic.
Unanisikia?
Ongea na mic.
Ongea na mic. Una make point alafu ongea na mic.
Eh.
Watu hawakusikii. Ongea na mic.
So, nasemaje?
Yes.
Generation after generation, like kila generation iko na venye inafanyanga vitu vyake, sawa? So, sahi telling me that I must depend on you to provide on me, that's bullshit.
But si wote. Wengi wenye wana depend na kwa wanaume ni wengi, wengi, eh.
Ni wengi mwenye ana kazi yake. Ni wengi someone who is looking forward for me to grow. I'm looking forward to you for me to grow. Lakini for me myself, like some other relationships or marriages, people say like marriage is about 50-50, sindio? Do you believe in that?
Man. Nikutry, ai, si ndio?
Do you believe in that?
Walai, marriage hadi ni ufala.
Okay, what if leo sijapata, nimeenda nimekosa hiyo chwani?
Eh? Sasa unaona wewe mumekosana, mumeachana.
Leo sijapata. Tulia, leo sijapata, nimeenda nimekosa hiyo chwani.
Eh. Eh.
Kesho wewe utaenda mboka, sawa? Utakosa hiyo chwani, mi leo nitapata. Are you getting my point?
Eh, na ma housewife.
My housewife, they depend on their husbands. That's why they are housewives.
Sasa si unaona aya, huyu husband tuseme leo aende akose hiyo bread ya hiyo siku.
So sina mean basi, ndo nataka kuambiaje, like juu anamdependia.
Itabidi walale njaa. Lakini sasa Lakini sasa kuna huyu mwingine at least huyu akitoka hivi, huyu anatoka hivi. At least hiyo ina make sense.
Ina make sense.
Eh.
Ina make sense.
Eh, at least huyu akikosa, huyu atakuja apate. Lakini wengi wanataka hatuwezi kosa bro, ski.
Na sisi wote tukienda tukose, mtu wangu. Acha nikwambie, unajua kitu moja ni God anakwanga ameweka riziki ya kila mtu.
Hatuwezi.
Na get nikisema riziki namaanisha nini? Riziki yako si riziki yangu. Leo naweza enda kuwa ni like nimetoka na motisha nikitoka kwa hao. Like leo mboka itajipa. But inaenda instead of being better or being normal as normal days, naenda napata I'm fired.
Kuna kauka kabisa. Eh.
Sawa?
Eh, ziko. Lakini huwezi kosa daily bread.
I'm fired.
Huwezi kosa daily bread.
Tusemeaje, binadamu tunakanga kaa nyonde. Unavyo nyonde wanakanga.
Bana.
They don't mind like leo niko na timetable inasema hivi na hivi na hivi, but they end up eating, si ndio? So kwa binadamu, for you, like human beings, or I don't wanna say human beings, I wanna like men, you are cursed. Like you are cursed.
Oh, unasikia venye unasema?
Men, you are cursed. Why?
Aje.
You have to toil hard. You have to toil hard.
Okay, oh, verse. Sasa hiyo verse mkakuja mkaichukua. Mkajua hawa lazima watoe jasho, hadi sisi lazima watoe jasho wakitushughulikia madem, si ndio?
Ai, mbona kama umeweka mtu kwa nyumba una expect ni parare? Ni parare?
Na huyu mwenyewe anatafuta yake, anajisafisha.
Si ni sawa, she's depending on herself. That is my fucking money.
Sasa na kuna huyu mwenye anategemea mwanaume kila saa.
Yeah, mi babe utanilisha bana. Si mi nakutegemea. Mi utanilisha.
Eh, sasa hiyo si ni hiyo, unaonaje? Hiyo ni gani at least ina make sense?
Okay, for me I will go with women being independent for themselves because unaona mdem ama mwana, ngoja tulia, tulia, hapana.
Sasa wewe umeingia kwingine.
Madem ama mwanamke ako na pesa yake ama ameenda mboka amepata do yake.
Ati independent.
That woman, you cannot disrespect him or her because amecome home ako na do, but mi kaa bwanangu like ulienda mboka lakini leo kulikuwa kubaya.
Si ndio?
It's not that I'll not feed you. I'll feed you, by the way.
Man, yeah.
Lakini it will be like you'll have respect for me.
Yeah, man, inakaa mbaya.
You get it? Ikai mbaya.
Ninakaa mbaya sana.
Okay, to an extent for men ni kama discrimination.
Eh, huyu mwanaume unadhani anasikiaje kwa roho, as in, anaona mwanamke ndo anamprovidea na yeye ndo the man of the house.
Si ndio? Okay, if you are an understanding couple, you'll be like for 50-50.
there. Iko sawa hiyo.
Me, I'll go with 50-50.
50-50.
Yeah.
Mi acha nitafute ni provide kila kitu.
Provide kila kitu. Mbona?
Ndio ani respect. Juu ukiwa na zako si unaona.